Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Qala Allah ta'ala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ما فرطنا في الكتاب من شيء. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, ni mwezi wa 12 na mwezi wa mwisho katika miezi 12 ya Kiislamu. Kwa kukumbushana Waislamu katika historia, leo mwezi huu tarehe 5 mwaka wa pili Hijiria ilitokea Ghazwatu As-Sawiq. Sababu, baada ya kuwa Makuraishi wamepata kisago kikubwa katika vita ya Badr, walijenga mkakati wa kuja kulipiza kisasi, kumuua Rasulullah na kuwaua Waislamu wa Madina na kuharibu mali zao. Abu Sufyan kabla hajasilimu akapanga timu ya Makuraishi makafiri 200, wapanda farasi walikuwemo 40. Wametembea kilomita 450 Maka kuja Madina. Wakafika katika sehemu inayoitwa Qarqaratul Kudri, kilomita 80 kutoka Madina mjini. Alichokifanya, alikutana na baadhi ya Waislamu wawili masahaba, akawaua na wakachoma moto mashamba ya mitende. Rasulullah akapata habari, akatoa taarifa kwa vyombo vyake vya usalama na ulinzi, ikabidi wafuatiliwe wale wahalifu. Wameondoka masahaba 200 kutoka Madina. Walipofika wakawakuta hawapo, wameshaondoka. Kwa ni kwamba katika hii mwezi huu limetokea hilo tukio. Lakini khutba yangu ya leo nataka nizungumzie huququl khadami wal ummal, haki za watumishi na wafanyakazi. Uislamu unasemaje? Kuna shirika la kazi duniani ambalo linasimamiwa na UN. Wana taratibu za kazi wameziweka, na nchi zote duniani ikiwemo na nchi hii wameweka sheria za kazi. Lakini Uislamu unasemaje? Kabla ya kuwepo Tanzania, kabla ya kuwepo UN, Uislamu unasemaje? Rasulullah ametufundisha nini? Qur'ani inasema nini? UN imeanzishwa katika mji wa San Francisco mwaka 1945. Waasisi wa UN ni Mayahudi na ndiyo wenye hati miliki. Wakitakacho wao hukisema kwa dunia, na dunia lazima itii. Sasa Uislamu unasemaje kuhusu sheria za kazi? Inawezekana umempa mtu kazi ofisini kwako, shuleni kwako, msikitini kwako, umempa kazi mtu katika shirika lolote, ima ni hospitali au serikalini. Hivi Uislamu unasemaje? Qur'ani inasema ma farratna fil kitabi min shay, sijaacha chochote katika Qur'an. Ma farratna fil kitabi min shay, Allah anasema sijakiacha chochote anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku mpaka kufa kwake, isipokuwa Qur'ani imekiweka na kupitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alkhidmatu fi lislam, utumishi katika Uislamu ama kufanya kazi katika Uislamu, mihnatun la tuzra, ni kazi ambayo haitakiwi kupuuzwa wala kudharauliwa. Lianna hayata nnas, maisha ya wanadamu, qaimatun ala khidmati kullin li akhihi, maisha ya wanadamu namna Mwenyezi Mungu alivyoyaweka ni kwamba kila mmoja anamsaidia mwenzake. Mimi ni shekhe, lakini kuna mtu namuhitaji sana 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 katika ushehe wangu, lakini huyu ninayemhitaji naye kuna mtu anamhitaji ili atekeleze jukumu lake. Imam ana mtu anayemhitaji ili uimamu wake uende vizuri. Waziri lazima ana mtu anamhitaji. Mfanyi biashara pamoja na kuwa na hela nyingi hawezi kuyafanya mambo yote, anawahitaji watu. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anamhitaji mwenzake. Kwa hiyo Uislamu unasisitiza kufanya kazi. Ndio maana ahlul ilm wakasema wa fi ta'alimi alislam yataawanu aljami' ala talabi alqut alhalal. Katika mafundisho ya Uislamu yanafundisha Muislamu atafute chakula, atafute riziki ya halali, kazi ya halali. Kuna kazi ya halali na haramu. Inaweza ikawa ni kazi unapata riziki, lakini kwanza ni kazi ya halali, ya haramu, lakini pia riziki yenyewe hiyo ni haramu. Chukua mfano pombe. Pombe ni najis katika Uislamu. Pombe vyovyote vile itakavyokuwa, hata ikiwekwa viwango vya kimataifa na taifa, pombe ni mavi, ni najis. Sasa ni haramu kufanya biashara ya pombe na kinachofanana na pombe, sigara. Sigara inavutwa sana na wengi humu msikitini mnavuta sigara, na tukiwemo baadhi ya sisi maimamu. Lakini sigara ni haramu kwa sababu ni sumu, na ndio maana wenyewe wamesema warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sigara inaua, mirungi, kubel, vyote hivi vinaua na vitu vingine. Kwa hiyo kazi ya Muislamu inatakiwa iwe halali ili apate riziki ya halali na apate radhi za halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miqdad ibn Ma'di Yakrib radiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, ma akala ahadu ta'aman qattu khayran min an ya'kula min 'amali yadihi wa inna nabiya Allah Daud alayhi salam kana ya'kulu min 'amali yadihi. Rawahu al-Bukhari fi awail kitab al-Buyu, babu kasbi ar-rajul wa 'amalu biyadihi, hadithi ya 259. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hakuna chakula Muislamu anachokula anapata thawabu kwa kula kile chakula kama kula chakula ambacho kimetokana na chumo la mkono wake wa halali. Ina maana amefanyia kazi. Wa inna nabiya Allah Daud alayhi salam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu Mtume Daud, kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa anakula chakula ambacho kinatokana na kazi ya mkono wake. Sasa kazi ina haki zake. Haki ni nini? Haki ni kumpa mtu haki yake hata kama humpendi. Hii ni haki. Haki unampa mtu hata kama humpendi, lakini iwe inaridhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtu mmoja amepita mbele ya mtume Madina.
Faraa ashabu rasulillah, masahaba wa Mtume alikuwa wamekaa na Mtume, wakamwona yule jamaa min jaladihi wa nashati, wamemwona anatembea kwa mikogo, kwa mikaka, anatembea mwili umejaa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, masahaba wakasema, lau kana ya Rasulullah hadha fi sabilillah, huyu jamaa mwili wake namna alivyojaajaa angeliutumia katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia, sikilizeni vizuri, in kana kharajan yasa ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, kama nguvu zake hizi, ukakamavu wake huu unaonekana huko anakokwenda, anakwenda kuwatafutia riski watoto wake, huyo yupo katika fi sabilillah. Wa in kana kharajan yasa ala abawaini shaykhain kabirain fahuwa fi sabilillah, ikiwa huo ukakamavu anaouonesha ametoka huko kwa ajili ya kwenda kuwatafutia riziki baba na mama, yeye ndiye amebakia na afya, anapata anachokipata, anaipa familia yake na yeye mwenyewe, lakini baba na mama anawakumbuka, fahuwa fi sabilillah, huyu yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana kharaja yasa ala nafsihi yu'ifuha fahuwa fi sabilillah, ikiwa anatoka huyo bana ukakamavu, anakwenda kazini kwenda kutafuta riziki kwa ajili apate riziki yake mwenyewe, fahuwa fi sabilillah, yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana kharajan yas'a riyaa wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakharatan fahuwa fi sabili shaitan, ikiwa ametoka huyo bana anaonekana mkakamavu, mwili umejaa, minyama imejaa hapa na t-shirt amebana, anatoka ili aonekane kwamba naye ametoka gym. Mtume akasema fahuwa fi sabili shaitan, huyu yupo katika kazi ya shaitan. Rawahu Tabarani fi mu'jamihi. Hapa tunapata fundisho kwamba Muislamu anatakiwa asitumie nguvu zake katika kutafuta halali ambayo inayotakiwa katika Uislamu. Katika Sunan al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu al-mu'mina al-muhtarifa, Mwenyezi Mungu anampenda mu'min Muislamu anayefanya kazi ya halali. Kwa hiyo unatoka hapa unakwenda kuuza mkaa, unatoka hapa unakwenda kuuza kahawa, unatoka hapa unakwenda unakaa jiwani, umepanga viatu barabarani mpaka jioni, umepata buku mbili, buku tatu. Unapata buku moja ya nauli, buku nyingine unafika nyumbani unanunua maandazi. Riziki hii ni ya halali na Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Uislamu baada ya kuzungumzia umuhimu wa kufanya kazi, na tumeeleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni nyingi. Kwa hiyo Uislamu umeweka misingi haki. Ndugu zangu katika imani, yasikilizeni haya. Haya yakisikizwa kwa watu wasiokuwa Waislamu ama yakitoka Ulaya yanaonekana ni ya wazungu, lakini Rasulullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab al-Qurashi al-Makki sallallahu alayhi wasallam alishayazungumza haya. Haki ya kwanza katika utumishi na ufanyakazi, haqul ukhuwa wal musharaka fil mat'am. Unapomwajiri mtu ukampa mtu kazi, lazima umpe haki, mtekelezee haki ya udugu, yani umuoneshe upendo katika ile kazi. Halafu wal musharakatu fil mat'am, na ushirikiane naye katika chakula. Maana yake mfanyakazi lazima apewe meals allowance, apewe pesa ya chakula. Ima utampa kwenye mshahara wake utamwongezea, ama itakuwa kuna chakula kinatengenezwa pale, kuna breakfast asubuhi, mchana, sawa. Huu ndio Uislamu, sio uzungu huo wala sio UN. Huu ndio Uislamu. Ushahidi wa haya ninayosema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, ikhwanukum, hao wenzenu mliowapa kazi, Ajira khawalukum, ni wasaidizi wenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah ameweka chini ya ajira yenu. Wewe ndio umemwajiri. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye amemwajiri ndugu yake Mtanzania mwenzake, amemwajiri Mtanzania mwenzake, falyut'imuhu mimma ya'kul, ampe chakula kama yeye anavyokula chakula. Waliyulbisuhu mimma yalbas, wa fi riwaya mimma yalbis, na amnunulie nguo kama anavyovaa nguo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hapa tunapata ushahidi kwamba iwepo cloth allowance, nguo. Na ndio maana baadhi ya mashirika mengine, makampuni, utakuta kuna uniform. Zile uniform kwa baadhi ya wafanyakazi inamuondolea gharama ya kununua nguo nyingine. Huu ni Uislamu. Swali, tunayafanya haya? Haki ya pili, haqqul wafai bil ajri. Haki ya pili ya utumishi na ufanyakazi, lazima mwajiri atoe malipo mapema kulingana na mkataba walivyokubaliana, mshahara. Usije ukamwacha hivi hivi, usije ukamwacha hivi hivi. Qala sallallahu alayhi wasallam, a'tu al-ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, enyi waajiri, wapeni wafanyakazi mishahara yao kabla jasho halijakauka. Waajiri, kama kuna tatizo toa taarifa, lakini bila kutoa taarifa unafanya kosa, unafanya kosa, ni kosa unalolifanya. Mpe mshahara wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun ana khasmuhum yauma alqiyama, watu wa aina tatu mimi nitawagombeza siku ya Kiyama. Sikilizeni waajiri, katika hao ni yule ambaye amemcheleweshea mwajiriwa wake mshahara wake. Kuna waajiri wengine ni jeuri, kiburi, hawaulizwi. Unakwenda kumpa mtu mshahara tarehe ya 150. Mshahara gani? Unakwenda kumpa mtu advance. Advance ni mshahara unaopatikana katikati, lakini unakwenda kumpa mwisho wa mwezi, tena ni kwenye tarehe ya 200. Hii ni dhulma waajiri. Subirini moto, hamwezi kuyaamini haya, subiri mfe. Kwa nini? Katika sura ya Qaf, sura ya 50, Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq na malaika. Kullu nafs, kila mtu, shekhe, mufti, imam, rais, bodigadi wake, mawaziri, wabunge, wapiganaji, mashosti, matajiri, kullu nafs, kila mtu, maha saiq, nyuma ana askari kama wanavyopelekwa watu mahakamani, washahidi, na ushahidi unafufuliwa, una mishahara ya watu. Naomba ujumbe huu uende. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya tatu, alamalu ala qadri taqa, apewe mtu kazi kulingana na uwezo wake. Uwezo wake apewe. Ni kazi inahitaji diploma, inahitaji taaluma, inahitaji degree, inahitaji mtu wa IT, inahitaji mtu wa usafi, inahitaji mtumishi, mpishi, inahitaji imam, tunamhitaji shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tukallifuhum ma la yutiqun, msiwape kazi wasizoziweza waajiriwa. Fa idha kallaftumuhum, mkiwapa kazi wasizoziweza, faainuhum, wapeni nyongeza, wasaidieni. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu, Waajiri, umekubaliana na mwajiriwa wako ataingia saa 1:30, atasaini, ataondoka saa 8, lakini ukamwambia naomba kuondoka kwako ni saa 8 kamili, naomba mpaka saa 8:30. Kwa mujibu wa maelezo ya Mtume, waajiri nyinyi nusu saa lazima utoe OT, overtime. Toeni overtime. Lakini haya yanaanza kwa nani? Tuanze sisi Waislamu. Overtime CUN. Rasulullah alishaizungumza. Haki ya nne, taaminu nafaqatihim wa himayatihim min awarid alhaya, wapewe dhamana ya maisha yao, bima ya maisha. Tujue kwamba likitokea jambo, huyu mtu tunamtibu namna gani? Tunamtibu namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man waliya lana amalan, tutakayempa jukumu, walaysa lahu manzilun, hana nyumba wakati anaajiriwa, falyattakhidh manzila, apewe nyumba. Au laysa lahu zawja, hana mke au hajaolewa, anahitaji kuolewa, gharama, falyatazawwaj, aoe. Au laysa lahu dabba, hana chombo, hana mnyama wa kuendea kazini. Sasa hivi kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna baiskeli, kuna gari, hana kitu cha kusafiria, falyattakhidh dabba, atengenezewe mnyama, apewe gharama ya usafiri. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu wa dhakarahu Abu Ubaida rahimahullah fi al-Amwal. Waislamu wenzangu, tunapata mafundisho kwamba unafanya kazi, unapokuwa umestaafu, umeacha kazi, mwajiri toa mafao ya huyu mtu. Waajiri wengi kuanzia taasisi za watu binafsi mpaka huko kunakoitwa serikalini, unamkuta mtu mpaka anakufa hajapata mafao yake, watoto yatima hawajapata mafao yake. Nyinyi watu waovu mnaokalia mafaili ya watu, Mungu atawahukumu siku ya Kiyama. Hamiamini haya, subirini mfe. Wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid. Unafuliwa siku ya Kiyama, unafuliwa siku ya Kiyama, una faili la malipo. Mtu amestaafu mwaka 70 mpaka leo anafuatilia mafao yake mpaka anakuwa mzee. Huyu naye anakalia mafao ya watoto yatima, huyu naye anakalia mafao ya wajane, katika taasisi za watu binafsi na taasisi nyingine kubwa kubwa, mijitu minyovu midhalimu. Hivi mpaka unapokana kafaili la mtu, wewe ni nani? Wewe ni mwizi. Mwizi sio kukaba tu, hata ukikana faili la mtu bila kumlipa haki yake, wewe mwizi, kibaka. Hii ni hatari. Uislamu umezungumza haya. Transport allowance, Rasulullah amezungumza, apewe nauli ya usafiri. Lakini kuna gari la wafanyakazi linalowapitia, jamani, saa 2 kamili tuwakute studio. Wafanyakazi wote wa eneo hili wanakuta studio, wanapelekwa kazini. Jamani, saa 12 kamili tukutane Tegeta. Wanakutana Tegeta pahala fulani pale, wanaletwa kazini. Hakuna basi katika mshahara wake apewe allowance. Lakini ndugu zangu katika imani, kama haya shekhe ukiyazungumza mbele ya Waislamu wenzako, unaweza ukaambiwa shekhe, acha kupenda hela. Mashehe mnapenda hela sana. Na kuulizeni nyinyi na viongozi wenu wa siasa duniani, nani asiyopenda hela? Hakuna mtakatifu wa hela duniani, hakuna. Kwani duniani watu wanagombana mpaka inapofikia watu wanaweka bifu ni nini? Hela, fulus, almalu fitna, mali ni mtihani. Kwa hiyo nyumba, apewe kodi ya nyumba. Wewe unakaa wapi? Nakaa Manzese. Unapanda magari mangapi? Napanda magari matatu au napanda magari mawili. Okay.
Kufika kazini 800 na kurudi 800, inajumlishwa mara siku anazokuja kazini, mwekee kwenye mshahara. Akila winga, akipanda daladala, akipanda mwendo kasi, hayakuhusu. Almuhimu amefika kazini. Na kuna baadhi ya makampuni makubwa yanawakopesha wafanyakazi magari. Hawa ni watu wazuri. Wengine wanawakopesha bajaji. Anaweza akakopesha bajaji akaingiza sokoni ili apate cha ziada, lakini mwenyewe anapanda daladala. Ndugu zangu katika imani, Uislamu haujaacha kitu. Dhulma imekuwa nyingi sana duniani. Unakwenda kumlipa mtu mshahara tarehe 500. Hii ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi wa nchi, na wale ambao mna mifuko ya jamii, sikilizeni haya, Uislamu unasemaje? Msije mkajiona kwamba ati nyie mmeendelea. Rasulullah alishaeleza mapema. Mtume anasema man taraka malan faliwarathatihi, mfanyakazi aliyekufa akaacha mali wapewe warithi. Mmesikia nyie ndugu wa marehemu? Ndugu wa marehemu nyinyi mnagombea maiti mpaka hospitali, kisa ana mzigo mkubwa wa mirathi, anatolewa mjane katika nyumba. Mtume akasema waman taraka dhiyaan au kallan, atakayeacha watoto, ameacha watoto wanahitaji kuhudumiwa, falyatini, anifuate mimi Rasulullah, fa ana maulahu, mimi ndiye msimamizi wake. Rawahu al-Bukhari. Hapa tunapata fundisho kwamba Waislamu wenzangu, haya tuyafahamu, yanatakiwa yafanywe. Tumsikie Anas ibn Malik, amemfanyia kazi Mtume nyumbani kwake miaka 10. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema khadamtu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nimefanya kazi nyumbani kwa Mtume miaka 10. Fama qala li uffin wala lima sana'ta wala ala sana'ta, hajawahi kunitukana wala kunidhalilisha. Baadhi ya waajiri anamtukana mwajiriwa wake mpaka mama yake mzazi, kisa amemharibia kazi. Kwa hiyo hizi ni haki, malipo, waajiri. Mwajiri anakwambia sina hela ya kulipa, lakini kuna vitu anajenga. Huyu mwajiri muhuni, ni muhuni. Hizi ni haki za wafanyakazi. Ukihisi na kusema wewe, basi ni wewe, na ukimaindi na kuomba ukauke hapo hapo, na ninakuomba haya ndio zungumza, please nifuate mimi Rusaganya, usipate tabu, usije hapa, njoo kwa Hashim. Waajiri mmekuwa wakorofi hivi. Inawezekanaje mtu analala njaa, anatembea kwa mguu kilomita 2, mwajiri husemi chochote? Astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim. Inakuwaje unakaa na mafao ya mtu? Unakaa na mafao ya mtu, unafuatilia mafao ya mtu kwenye mafaili mpaka faili limechoka, na kuna wengine wanasema hatulioni. Ukimpa chochote analitoa faili. Mtume anasema arrashi walmurtashi finnar, mtoa rushwa, mpokea rushwa, mjumbe wa rushwa, wote ni motoni. Kwa hiyo wajumbe, mjijue mnakwenda motoni. Wajumbe, walmurtashi, umetoa rushwa, unapokea rushwa, unahamisha rushwa, unaipeleka kwa yule jamaa ili ifanyiwe kazi, ile ni haramu. Lakini in Africa tunafanyaje? Afrika tumeoza na dunia imeoza kwa rushwa. Siku nyingine una haki ya kupata ajira, lakini huwezi kupata ajira, huwezi kupata ajira. Na kuna rushwa nyingine za ngono. Kuna mabosi, haya ni maboksi ya magereza.
Unamkuta mtu anatoa ajira, lazima amdhalilishe binti, ampe ngono. Hawa mabosi wa namna hii si watu wema. Sasa hizo ni haki, kulipa mshahara mapema. Kuna tatizo, mwambie mwajiriwa, house allowance, kodi ya nyumba, nguo, usafiri, matibabu, mafao, baada yote haya Rasulullah ameyazungumza. Lakini nawaulizeni Waislamu wenzangu, najua mtakasirika. Haya yote sisi Waislamu tunayafanya. Simwangalie mwenzio kwanza, jiangalie mwenzio mwewe, tunayafanya? Tunayafanya? Kwenye kikao kimoja unakaa na Waislamu wenzio, mnazungumza haya yote, ambia shekhe, tumekusikia, lakini Uislamu unakataza kupenda penda hela, lakini yeye mwenyewe mkurugenzi anapenda hela. Hii hatari. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atufutie madhambi, atuondolee maradhi, atupe afya njema. Allah atuondolee tatizo katika Tanzania. Allah atulinde na matatizo ya Tanzania. Allah atulinde na mabalaa ndani ya Tanzania. Allah atuondolee maradhi mazito na mepesi ndani ya Tanzania. Tunamwomba Allah atubakie salama wa Tanzania. Tunamwomba Allah na jirani zetu walioko jirani zetu, Allah waondolee maradhi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaondoe maradhi kwa walioko mahospitali, walioko majumbani, Allah awape afya njema. Tunamwomba Allah afungue riziki na vipato na kazi za watu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe vizazi vilivyokuwa vyema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe usalama ndani ya nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote yule itakayekuwa ni sababu ya Watanzania kuikimbia nchi yao kwa sababu yake yeye, Allah muue mapema afe, tubakie salama wa Tanzania. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.